Sina jinsi hapa, nimekwama hatari.
Sijali shogangu, umelikoromoa la kulikoromoa. Sasa tunafanyaje?
Shoga yangu, naomba unistiri hata kwa siku hii, nidondoshe tu hapa mgongo wangu niupumzishe na akili yangu. Kesho nitaenda kuijenga ndoa yangu. Sina jinsi, mwenzako nimekwama.
Shemeji yako muda si mrefu anaingizana. Akikukuta wewe hapo itakuwaje?
Shoga yangu, nibembelezee tu hivyo hivyo, imradi hata nisipate tatizo lolote. Imilale tu hapa kwa usiku mmoja, kesho asubuhi naenda kwangu. Shoga yangu, please nakuomba.
Sawa, namuweza. Ila huyo wanangu mwenyewe anajua kama wewe ni mke wa mtu. Aya ndo akukuta hapo umelala, mimi nitamwambia nini?
Sawa shoga yangu, mimi naondoka, lakini nitajua jinsi ya kufanya.
Haya shogangu, usini.
Dumi, hivi kwa nini sasa hivi kila nikikupigia simu yangu unipokelee? Kama leo nimekupigia simu wewe kutwa nzima mpenzi wangu, hujanipokelea.
Leo nilikuwa kwenye mizunguko yangu, sijajisikia kupokea simu yoyote ya mtu yoyote. Na isitoshe nilienda saluni. Nilikuwa na nywele hizi jana mie.
Hapana.
Nilipofika saluni simu nikaika chaji.
Sasa hivi ukija kwangu unafuata pesa tu, unataka pesa tu. Kwa nini unakuwa hivi mpenzi wangu eh?
Ayo maneno yako unaniambia kuhusu mimi wewe na kuomba hela, sijui nakufanyeje. Umeona sijapenda hata kidogo. Au nataka mimi nitafute mwanaume nimuombe hela?
Sio matatizo yako umwambie nani? Matatizo yako ni sawa kuniambia mimi, sikatai kwa ajili mimi ndio kila kitu kwako. Lakini unakosea, kila nikikupigia simu toka asubuhi leo unipokelee, nikikutafuta, nikikuita sehemu hutaki. Kwa nini unakuwa hivi? Tuambiane ukweli. Wewe vipi mambo mengine?
Chizuri.
Niambie.
Na ile pesa nilokuomba jana.
Sema leo sasa mke wangu mimi siko vizuri sana kwa ajili jana kama ulivyoona vile. Kama vile ilivyokuwa na leo tena ndo hivi hivyo. Bora nani tu kidogo nilicho nacho hapa mama, sawa eh? Itatosha hivi
Kwa hiyo mimi niende supermarket na 30,000.
kidogo, haitoshi.
Siwezi. Siwezi kwenda na 30,000.
Basi haina tatizo, ngoja nikuongeze tu kidogo.
Eh?
Haina tatizo. Itatosha. Unapenda kununa wewe.
Alafu sipendi tabia yako ya kunijaribu.
Usinune bwana mpenzi wangu, usinune basi. Usinune mama. Usinune.
Kwa jamaa amefanyaje sasa?
Yule jamaa yako ananitishia mimi maisha, ananitishia maisha.
Yaani anakutishia maisha vipi? Kaja kama zimu yao, kaja kama gorila.
Bora simu hii. Anakuja ananitisha mbele ya mke wangu, kamchukua mke wangu nimemfumania gesti. Hadi na cheti cha ndoa nikamwambia unaona cheti cha ndoa hiki? Unaona piko za mke wangu hizi, unaona piko za mke wangu. Bado ananikatalia na ananiambia kwamba mimi wewe unaambii kitu na nitakugonga. Yule shoti kanzu akunitisha mimi kwamba anataka kunigonga na gari yake.
Atakugonga? Sasa atakugongaje na wewe?
Si ndio ile gari yake atanigonga na gari yake?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua kwa sababu yeye amekosea, alafu yeye anakuwekea mikwala. Muwai mgonge kabla hajakugonga.
Mimi nina pikipiki, yeye ana gari.
Ndio hivyo sasa utafanyaje sasa?
Afu bora ile gari ingekuwa mpya TZA, yeye anataka kunigonga mimi na gari TZA.
Na TZDS siku hizi kesi zote mahakamani zimefutwa. Siku hizi kesi za mahakamani namba DC.
Oh.
TZDS ukipeleka tetenasi baba unaandikia PFC Monchwali unaweza kwa polisi unarudishwa tena hospitali unatibiwa.
Mshikaji wake. Nije nikwambie kwamba mshikaji wako akanichokoza na balaa ulitaka mimi nimekufuata, nimekuja kukujulisha. Nitakuja kufanya kitu cha ajabu.
Kwa hiyo nipate mimi kama shahidi yani.
Kama shahidi, kama wakili.
Yaani umepitiliza yani kwenye ushahidi kabisa.
Kwa sababu utakuwepo mahakamani, kwa sababu zilishatoa.
Sawa, sasa mimi wakili nimeusomea wapi?
Unausomea hapa hapa kwa maneno, kwa vinazalia.
Ya kwenu mnayofanya mimi sikuwepo wala nini. Kwanza hajafumaniwa mke wangu mimi. Kafumaniwa mke wako wewe. Kwa mambo yako yafanya huko usiniingize mimi.
Na kuingiza.
Sitaki.
Na kuingiza.
Uniingizi.
Na kuingiza wewe unakataje kati
Uniingizi. Wewe umekuja kuniambia hapa naona kabisa nakutafutia kesi. Shahidi anafungwa shahidi.
shahidi lazima ufungwe kwa sababu
Nakwambiaje wewe fanya wewe kama wewe. Kwani mke wangu ndio alofumaniwa?
umeona nimevaa nguo gani?
Nyeusi.
Hizi nyeusi kwa ajili ya nini?
Uchawi huo.
Ndo naenda kufanya ninachotaka.
Kafanya uchawi.
Wewe nishakuingiza na humu humo na utaki.
Nakwambiaje mimi si niko naenda huku mpumbavu nini?
Unakataa kuingizwa wakati ule mshikaji wako. Acha ujinga wewe.
Takutia kichwa.
Wewe si ndo mdhamini wake hapa mtaani.
Nakwambiaje nitakublock.
Uniblock.
Nitakublock unioni WhatsApp wala utumi message zako wala Instagram. Facebook kote na kublock.
Sasa njiani unaniblock vipi njiani? Njiani unawezaje kuniblock? Lazima tutakutana njiani na nyumbani kwako napajua.
Wekea geti tu.
Unaniblock kwa geti?
Geti. Geti unajua maana yake?
Pasta. Kupata. Kupata nini?
Geti popcorn.
Popcorn.
Sababu fanya haraka, fanya haraka. Poa poa poa. Poa no.
Niambie bwana.
Yeah.
Vipi?
Inakuwaje?
Vipi mwana?
Inakuwaje?
Yuko wapi?
Yupo ndani mtoto mkali, tulia muone, tulia.
Oh mama.
Ndio shemeji yako kweli huyo kipo. Huyo hapo njoo muone, njoo mtambulishe kidogo.
Wewe mjui huyo? Eh? Wewe mjui huyo wewe?
Simjui vipi?
Sorry nini? Wewe kila siku unakuja kumbe unanisumbua kichwa changu, unachukua pesa na nini kumbe unakuja kumpa shaobao. Eh? Zamani nini wewe mjui kama wewe shemeji yako?
Mimi ningejua ningekuuliza, mimi sasa mbele
Unaniletea dharau. Unaniletea dharau mwanao. Unaniletea dharau. Eh? Unaniletea dharau. Mambo gani unaleta?
sasa mimi ningejua ningekuuliza.
Wewe vipi? Unaleta mambo gani? Eh? Unaleta mambo gani au shamba?
Huo upole unasababishwa na nini? Labda tu mimi nikwambie kitu kimoja mke wangu, vitabu vyenyewe vya dini vimeandika samehe 7 mara 77 77,000. Kwa hiyo nataka nikuthibitishie kwamba mke wangu nimekusamehe na ondoa hofu. Kitu ninachotaka kukifanya baby, naenda sokoni saa hizi. Madaktari wana maneno yao, wanasema kwamba mboga za majani zinatengeneza mwili. Naenda kuchukua tembele, chichabwasi, mchicha, kisamvu, mnavu, majani ya maboga, naleta hapa nyumbani na kukaangia mwenyewe. Au nikakuchukulia utumbo, chagua, kuna utumbo wa aina mbili, kuna utumbo taulo, kuna utumbo kitabu. Unajua aliotengeneza mataulo haya kachukua idea kutoka kwa utumbo wa ng'ombe. Ule utumbo juu unakuwa kama, yani ukiweka hivi kama brush la viatu. Ndo watu wakagundua taulo kupitia ule utumbo. Na kama itakuwa labda haupendi utumbo taulo kwa sababu unakuwa unanuka harufu ya marashi ya karafuu, haunukii vizuri, nikakuchukulia nyama ya kinundu, nyama ya nundu, hii nyama ya nyuma huku kwenye kikiduva kuna nundu ya ng'ombe. Ile nyama ina mafuta mke wangu. Ile nyama unajua ina mafuta ile.
Mbona mimi nimeamka asubuhi tu nimekuja kupunga upepo. Na isitoshe kwa kitu nilichokifanya jana roho yangu inanisuta kabisa. Yaani inanisuta. Afu na leo unaniongelea maneno kama haya, yaani siwezi kuelewa binafsi.
Na labda nisikutie wasiwasi ukawa na hofu. Kitu ambacho ninachotaka kukuambia mke wangu, wewe umepata bahati sana kwa sababu moyo mimi niliokuwa nao, hii mioyo ilikuwa iko miwili duniani kote, wenye moyo kama wangu. Kuna bwana mmoja huyo alikuwa anaitwa Nelson Mandela, South Africa, kwa Madiba. Ndo alikuwa na moyo kama huu wangu. Mwenyezi Mungu amemchukua, mlaze mahali pema peponi, rest in peace. Nimebakia mimi. Mimi ndo nina moyo huu peke yake. Mimi sijuagi kuchukia katika maisha yangu.
Nashukuru kama
Umeshaelewa? Mimi mke wangu, mimi sina nyongo. Mimi sina nyongo mwenzako. Nyongo yangu mimi sina, niliuzaga siku nyingi. Mimi sinaga nyongo. Sina kinyongo. Ukisikia kinyongo kinyongo sina.
sawa baby.
Umeshaelewa? Kwa hiyo naomba mke wangu, mimi wakati naenda sokoni, andaa mazingira mazuri hapo ndani, tengeneza vizuri mwana ndani huko, weka mipango iwe vizuri. Choma udi, kama una udi, tafuta mavi ya tembo, choma fusha ndani humo, kunukie vizuri baby, sawa?
Haya.
Na chengine nataka nije nikuwekee buffet hapa. Ushakulaga kwenye maharusi? Maharusi kuna kitu kinaitwa buffet. Buffet ni kitu fulani hivi kipo kama sabufa hivi. Ni bufa iko hivi kubwa. Sawa? I love you baby, I love you. Hebu kiss me.
Tu.
Wangu kaenda wapi jamani mke wangu? Baby. Baby. Dear. My dear. Baby. Baby kaenda wapi? Au ina maana ametoka. Na hapa sasa kugeuza sasa. Kugeuza panachukua muda kweli ya. Na kitu hicho ndo kitakachonifanya nihame katika hii nyumba. Kugeuza ni issue. Ni issue kubwa sana. Odi mama. Mama shikamoo.
Marhaba, karibu baba.
Mama bwana, naogopa kuvua viatu mimi ninanuka mguu.
Babangu naye.
Nimepanda tu hapa na viatu vyangu maana nikivua hapa huyo ng'onda hapa hapa kaliki hapa.
Babangu naye vituko vyako haviishi.
Nishawahi kuua mtu Mwananyamala mimi mama. Kuna mgonjwa alikuwa apigi chafya, nimeingia pale nikasema nivue viatu, kapiga chafya mpaka kafariki. Kwa mama mimi Ng'onda, unavyomjua Ng'onda yule ndio yupo mguuni kwangu.
Yaani babangu hata la kusema sina.
Ah, we mama we cheka tu. Japokuwa nasema ukimcheka mkweo na utasekenene, we cheka tu.
Nifanyeje sasa naye mwanangu wewe umezidi. Karibu sana babangu.
Asante sana mama. Shikamoo kwanza mama mkwe.
Marahaba, vipi hali?
Na salama tu.
Karibu sana babangu.
Ah, nashukuru mama.
Karibu.
Asante, hamna shida.
Tupo na
Mambo yake kashaanza.
Sasa mama, mimi nimekuja nimemfuata mke wangu. Kwa sababu naona mke wangu yupo huku na taratibu za dini na taratibu za mila, mimi sina taarifa yoyote mama.
Sawa baba.
Kwa mimi nimekuja nimemfuata mke wangu, twende nyumbani. Mke wangu naomba ujiandae tuondoke.
Sawa.
Mimi siendi nyumbani.
Uendi?
Nimesema siendi nyumbani mama.
Wewe. Wewe si umekuja kunisalimia uende nyumbani kivipi?
Sikia nikwambie mama, huyu mwanaume sio mtu mzuri, eh? Mwanaume gani unayemkosea ndani ya nyumba anashindwa kukwambia? Eh? Ni mwanaume gani? Mwanaume jana nimemfanyia makosa. Leo ananiambia nenda nyumbani. Alafu cha ajabu sasa, hiyo jana bora hata ningekuwa nimemfanyia makosa wiki mbili, wiki tatu zilizopita ningesema kasa. Jana katoka kunifumania, leo niende nyumbani? Eh.
Umefumaniwa?
Kanifumania na cha ajabu kufika nyumbani anazidi kunipa mapenzi moto moto. Sio kutaka kuniua huku.
Mwanangu umenivua nguo.
Sio kuuana.
Mama, mimi nasema hivi, wala usifike mbali na usichanganyikiwe. Cha msingi ambacho mimi ninachotaka kuzungumza ni kwamba mimi nimemfuata mke wangu. Mimi bado na mapenzi mengi sana na mke wangu, kwa sababu Waswahili wana maneno yao wanasema kwamba mtoto akinyea kiganja huwezi kukikata, unakisafisha. Mimi nakisafisha bila hata sabuni, namchukua mke wangu. Na kajiandae turudi nyumbani.
Sirudi nyumbani, aende
Ah, sasa mimi si ndo nimekufumania? Mama mkwe, mimi si ndo nimemfumania? Kama mimi nimemfumania, mimi ndo natakiwa nimchukue mke wangu niondoke naye. Mimi alopita si ndwele. Tugange ajayo. Mimi sina tatizo na hilo swala. Mimi ninachokitaka ni mke wangu nimchukue niondoke naye. Tukaanze ukurasa mpya. Kuna maisha baada ya fumanizi. Ndio kitu nilichokiangalia mimi. Twende nyumbani.
Babangu kwa hatua hiyo mpaka amefikia kufumaniana. Yaani huyu anyanyue mguu arudi huko. Hivyo wewe kweli unafikiri haiwezekani? Tangu jana inawezekana kuna kitu ulikuwa unapanga. Leo uende naye kweli? Usalama upo?
Upo usalama mama mpaka mapipa.
Mama, siendi nyumbani. Mimi ninachotaka aende nyumbani kwake akakae chini aandike talaka yangu aniletee, lakini kwenda nyumbani kwake mimi siendi. Nitakaa kwetu.
Wewe
Sasa mimi nasemaje? Mimi najua kuoa. Kuacha mimi sijui. Na chengine mama, toka nimemuoa mimi miaka miwili haijafika ujue. Nimetoa mahali. Na mahali hapo mimi bado sijapatumia sababu mimi bado yani ujue mama sina hata mtoto. Ushaelewa bwana? Mimi ninachotaka achukue nguo zake nyumbani.
Nasemaje mme wangu, na mimi siendi kuchukua nguo na nyumbani kwako siji, nataka talaka yangu.
Nataka talaka yako.
Eh, nataka talaka yangu.
Talaka yako itakufuata. Wewe si una WhatsApp? Itakufuata WhatsApp, kama una WhatsApp, kama una email nitakutumia talaka yako.
Hivi wewe mwanaume, wewe umenioa mimi kwenye email?
kwenye mambo ya simu tena.
Wewe umenioa mimi kwenye WhatsApp? Umekuja nyumbani kwetu nataka talaka yangu inifuate. Hapa nilipokaa inifuate.
Hebu tulia na yeye kelele.
Wewe mimi na tumekutana kwenye mitandao ya kijamii, wewe si nimekutongoza Facebook uliweka picha ya Wema Sepetu au sawa wewe sija.
Hii, we vipi?
Makosa yako lakini heka heka. Ameshakwambia talaka atakuletea, hebu tulia.
Mama, nitaleta talaka zote 6. Shelewa, 3 yake, 3 za kwako wewe hapa.
Kwa hiyo wewe umenioa na mimi sasa.
Nini sita, leta hata 12.
Jamani, mwanangu wewe umeacha natukana kwa ajili yako.
Mama achana naye. Wewe ndo unazidi kumdekeza, utukane nini?
Sio kumdekeza.
Nataka talaka yangu.
Wewe uliona wapi mama mkwe naye akapewa talaka? Kama sio tabia yako. Ukuzaa huku kweli ndio mtihani umenikuta.
Najikoza kabisa, nasema kabisa uji. Naingia huko na unasababisha mimi sasa unaniletea uchimvi. Huo si uchimvi huo kuona mtu shonde la mtu mzima, kuona shonde si uchimvi huo jamani. Kweli hiyo jamani, haki hiyo jamani, hiyo haki hiyo. Hiyo haki hiyo. Mimi naingia wewe usemi.
Usichokijua wewe nini? Usichokijua wewe nini? Mpaka unatoka mbio kama mtoto mdogo unataka kujikwaa kitu gani? Kipi cha ajabu?
Mimi sijaiona mkubwa akipiga mzigo.
Ah.
Oh ah. Jamani. Hiyo nguo hiyo, hiyo nguo hiyo. Hiyo nguo ndani haina mwana ndani hiyo. Hiyo nguo hiyo.
Jichekeshe tena. Jichekeshe nakwambia kama mwanaume. Hivi Shalo, kwa nini ukutaka kuongea ukweli wa maisha yako? Eh? Kwa nini ukutaka kuongea ukweli wa maisha yako? Shalo, ina maana Wewe unatumia vitu vya watu kwa ajili ya kuja kuwatongozea watu? Eh? Pia ukaona haitoshi. Ukanidanganya mimi, ukanifanya kama mtoto mdogo sasa hivi. Kwa nini utumie vitu vya kitajiri aliyakuwa mali yako ni maskini?
Labda nikwambie kitu kimoja. Katika maisha nimegundua kuwa fukara hana haki ya kupenda. Unataka kujua kwa nini?
Shalo, kumbuka hujanitetea haki. Hujanitendea haki kabisa. Shalo, kumbuka wewe ndio chanzo cha mimi kugombana na mume wangu. Shalo, kumbuka wewe ndio chanzo cha mimi kumdharau mama yangu. Shalo, wewe kumbuka ndio chanzo wa kila kitu mimi. Ulitumia kunidanganya. Ulitumia gari kunidanganya. Ulitumia pesa zako kunidanganya mimi. Kwa nini Shalo umeharibu maisha yangu? Kwa nini umeharibu maisha yangu? Kwa nini hukutaka kuniacha niishi kwa mume wangu? Mume wangu nilimwona kama takataka zinazotupwa jalalani na zinazokosa thamani. Kwa nini Shalo? Maisha yangu yanapotea. Maisha yangu yanalalamika kwa sababu yako. Sina msaada. Sina mtu wa kumuonesha chozi langu. Shalo.
Mungu, katika maisha wewe kweli niseme ukweli maisha yangu ndo haya kweli, tuseme ukweli wa Mungu. Naishi hapo kweli ungenielewa? Tuseme tule yake, yani tuseme tu ule ukweli wa Mungu jamani. Niseme maisha yangu mimi ungenielewa? Kumbuka wewe mwenyewe. Unakumbuka? Yote nimefanya yote kwa sababu nakupenda, kwa sababu nakujali, nakuhitaji pia. Upo ndani ya moyo wangu kiukweli. Nakupenda zaidi ya sana.
Nasema asante. Yaani sijui hata nifanye nini. Nashukuru. Naahidi kukupenda, yani utafurahi kiufupi. Yaani siamini unajua, yaani najiona kama mpya, kama mtoto anataka kuzaliwa leo.
Kama Maria. Labda tu nikwambie kitu kimoja ambacho nimekaa hapa muda mwingi kinanitia simanzi, kwa sababu mke wangu mimi amenidhalilisha sana. Kuna vitu ambavyo alikuwa akinifanyia mpaka imefikia hatua nashindwa mimi kutembea barabarani kwa raha, kwa sababu amenifanyia mambo mengi ya mauzi kutokana kwamba tabia zake hazikuwa nzuri, hazikuwa nzuri kabisa. Yaani yule kama amezaliwa benki. Kwa alikuwa akiniona mimi kama kawa na M-Pesa, yani muda wote akiniona mimi ananipiga vizinga, ananipiga vizinga. Kiukweli yani ilikuwa inaniumiza sana na imesababisha mimi mpaka sina maendeleo. Kama unavyoona sasa hivi nyumba nyingi ukienda kuna masofa. Mimi leo hii nina kochi ili teremka tu kazi. Godoro ndo hilo hapa, ndo sitting room, naongea kimya kimya, hapa ndo sitting room, hapa ndo dining room, hapa ndo bedroom. Usiku nateremsha hiyo godoro naipiga chini hapo na bed cover hiyo, ngoma isambe. Kama unavyoona pale nimeanza maisha na KTV changu na radio cassette.
Basi usijali. Hayo yote yataisha. Usijali. Utaishi maisha yenye furaha, maisha mapya. Utasahau yote.
Na chengine naweza kusema kwamba Waswahili wana maneno yao, wanasema kwamba mpunga umechanulia karibu, kwa sababu uingii kati upate matope. Ya kiukweli Watanzania inabidi tubadilike, tufikie hatua tuseme kwamba mwanamke akikutongoza sio kwamba labda ni muuni. Sisi tunaishi kwa kukalili, umeelewa bwana? Tunaishi sisi kwa kukalili. Kwa hiyo mwanamke anaweza akakutongoza na akashindwa kuzuia hisia zake, na mimi kitu kile ndo kilichokuwa kinanisababisha kwamba nikuone wewe ni muuni, lakini nimegundua kwamba una element fulani, wewe sio muuni, ni mwanamke ambao una adabu zako na unafaa kabisa kuwa mke, kwa sababu ni mwanamke mzuri. I love you baby.
I love you too.
I love you three.
I love you more, happy.
I say, yani, light kama ningekuwa najua maneno mengi ya Kiingereza ningeongea maneno mengi sana, lakini kichwani kwangu kuna I love you na okay na no na yes ya kwa manne.
Wewe usijali, nitakupeleka. Usijali, nitakupeleka English course.
Na chengine vipi kuhusu ile ahadi yangu ya pikipiki?
Ah, usijali hivyo vitu vidogo. Mimi nitaongea na mzee wangu kwa sababu mimi si ndo mtoto wa mama mwenye nyumba bwana. Chochote nitachosema hawana amri kwangu.
Wewe umezaliwa peke yako?
Mambo yote yataenda sawa. Utafurahi, si ndio maana nakwambia ukiwa na mimi utafurahi.
Na mganga wangu mmoja huyo yuko Kibuta anaitwa Dr. Nsizo huyo. Kama kuna uwezekano kama vipi si umezaliwa peke yako tuwatoe kafara wazazi wako tulisi nyumba.
Yaani wewe bwana, unaleta vitu yaani umezidisha masiara. Sasa tu wewe wazazi wangu tena jamani.
Basi anyway. Sina chunusi usoni. Hamna hata kidogo.
Hamna, uko soft.
Mwezi wa tatu.
Ila umepungua pungua kidogo, ila usijali utanenepa. Una mimi bwana, nitakutunza.
Mimi nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Naomba unisamehe kwa yote ambayo nilikunyanyasa.
Usijali, utameisha.
I love you baby.
Kitu.
Alafu hizo kucha zako nafanishaga na filamu ya zamani ya kina Musa Banzi kwenye kwa Shumileta, yule mdada alikuwa na makucha marefu kama haya.
Yaani wewe bwana.
Baby una ndevu na hizi, sema chunga hizi ndevu zisizidi hizi.
Hamna kawaida.
Kweli. Baby una kauvundo fulani amazing. Kauvundo kishukua sijui wigi maskini ya Mungu ili.
Vipi mbona kimya kimya?
Kimya kimya si nimekuja kufumania kwangu hapa.
Upo kama nyoka?
Ndio hivyo tena. Na nilifikiri unatoka nayo, maana nitaka nirushe kichwa hicho. Yeye mwenyewe hajakiona. Safi.
Mwambie.
Oh.
Leta habari.
Naleta habari ndio hizo hizo. Nimekuja hapa Sharo, nataka tuongelee kitu kimoja tu. Kila siku nimechoka kudanganywa, kila siku nimechoka kudanganywa mtoto wa kike. Hivi mimi umeniweka hapa nikae na wewe tu, tuangaka tukae hapa tuangaliane mpaka tufanane, au umenileta hapa mimi una nia gani na mimi?
Hapa jipa hakuna hapa. Jipya hapa hakuna. Kama tulivyopanga tu. Mimi hapa ninachokwambia naenda kwa Faza ameniita. Kati ya mazungumzo nitakayozungumza, hayo nitamwambia. Kwa jinsi ninavyomjua Ramadhani Ali, kwa kupenda kuoa mtu aoe, kumpa majukumu muda sio wake. Fasa tu.
Usicheleweshe kwa sababu mimi mwenyewe hapa nimechoka kukaa kwa yule bi mkubwa. Kwa sababu kila siku ananiletea malalamiko, kila siku malalamiko. Nataka nikae kwangu na mimi nifurahie ndoa. Ha?
Mimi naenda narudi sasa hivi. Sawa?
Hebu nisikie Sharon. Wewe kwa sababu si unaenda kwa baba yako. Mimi hapa siwezi kubaki. Acha na mimi niende kwa mama nikamwelezea kila kitu, nimpange kila kitu. Afu viende sawa.
Sikia nikwambie kitu. Naenda kuongea naye dakika 0 tu mimi narudi hapa.
Hebu nisikize kwanza Sharon. Mimi hapa siwezi kubaki peke yangu, nitabakije peke yangu wewe unaondoka. Mimi naenda kwa mama, naenda kumwambia, naenda kumpanga ishi yote.
Yaani mama, nakwambia hapa nina furaha mwanao. Yaani imefika hapa. Yaani nilipokuambia yule bwana akanifuata mwenyewe.
We.
Oh, mimi Sala pale nilikosea kuoa mwanamke Mswahili mcharuko. Kila anapopita aibu naona mimi. Nilipokuambia nimempa talaka 6 yeye na mama yake.
We.
Yaani mama hapa nilipo nina furaha mama. Yaani yule bwana sasa hivi nimemweka hapa. Kila ninachomwambia ananisikiliza mimi.
Si nilikwambia?
Hapa ametoka mama.
Mimi nilikwambia mwanamke mbinu, mwanamke tashtiti. Kwa sababu wanaume nafsi zao tumeziweka hapa. Ukiwa na mbinu tu. Halafu nitaka nishangae.
Mama.
Mwanamume kabisa aliyeumbwa na nafsi hai akupite wewe.
Oh, mama.
Asa na matatizo. Na mke wangu, na mchumba wangu, na hiki kiko wapi?
Mama kunifuata vipi? Mama ndio hivyo.
Sasa sikia, si wanasema hapa kazi tu. Mimi nasema hapo kazi tu.
Kazi ipo.
Subiri nirudi nije kukupa mambo zaidi baadaye.
Haya, msalimie mama mkubwa. Mwambie mimi nimekuambia siku hizi kutembea ila nitaenda.
Sasa bwana umeniita hapa lakini kile ambacho umeniambia umuhimu kuzungumzia uzungumzi wala nini, unazunguka zunguka tu. Nini pointi?
Nimeangalia maskani pale nikaangalia nikasema huyu bwana jambo langu anaweza akanisaidia, ndio maana nimekuita hapa ndugu yangu ili tuweze kuzungumza kiujamaa na kiushikaji.
Sasa.
Mimi nina jambo fulani ambao nikaona wewe mwanangu kidogo nikikuangalia una hali fulani unaweza ukalitekeleza la msingi. Wewe si unajua mimi yule mke wangu nimemwacha.
Ah?
Mke wangu mimi nimemwacha.
Yule mke wako umemwacha yule? Ah, basi jambo la heri kwa sababu mimi mwenyewe jengo nataka mwanamke kutoka kwa bwana. Wewe sasa yuko tu.
Hamna kitu nimemwacha.
Ah, basi nikae mimi pale, si unajua mke mume anatoka kwa bwana.
Mke mwema anatoka kwa bwana? Ah, sio hivyo bwana. Maandiko ya kuandika hivyo sio bwana wewe bwana.
Sasa wewe bwana gani yani anatakiwa?
Yaani bwana anaotakiwa ni kama bwana mkubwa hivi, lakini sio bwana kama wewe.
Yaani bonge la bwana yani.
Ndo anakuwa mke mwema anatoka kwa bwana.
Ametoka kwa bwana, ndo bwana la hivyo.
Bwana live, lakini sio bwana kama mimi ndo atoke kwangu aje kwako, sio bwana huyo.
Ah.
Kwa yaani hapo sasa swala lililokuwepo jengine pale ninapokaa kuna mtoto wa mwenye nyumba pale.
Sasa hapo labda
Ushaelewa bwana, mtoto wa mwenye nyumba kajipendekeza, kwa hiyo nikaona kabisa kwamba issue ya msingi hapa ni kupeleka masuala mazima ya kufanyeje? Ya kumuoa.
nataka kuoa tena.
Nataka kuoa mke mwingine.
Are you married two people?
You marry me.
Bwana Mke wa pili tena.
You marry me. True love. Na
Lakini sawa, ni jambo la heri bwana.
hilo jambo la heri hilo.
Utafanyaje bwana? Basi mimi niko tayari.
Nikaona mimi ndugu yangu jambo la heri nililete kwa heri.
Na wewe heri ndio umeleta kwa heri sasa. Kwa hiyo ndio kwa heri kabisa. Yaani tushaachana naye wewe, kikubwa tukufanya tu shughuli nzima.
Baki ambalo wewe nikaona kabisa ndugu yangu unaweza ukanisaidia ni katika swala zima la barua. Kunipelekea pale barua, yani kama mshenga nikuchukue upeleke barua kwa yule bwana.
Pale.
Pale pale.
Mle mle ndani.
Mle mle ndani. Yaani hiyo mimi nakipa na kuachaje?
Wewe mtundu.
Mimi mtundu wewe, mimi kama usiye kuona magari yanaandikwa baba mtoto tundu.
Ndio wewe. Na wewe nakuaminia. Sema tu umeshindwa kuzima moto kwa.
Kwa hiyo bwana, hapo tuje katika swala zima la principal.
Sasa unataka kunipa principle ya nini baba wewe? Mimi principle naijua wapi? Nikienda pale naanza kujielezea vipi? Hebu zungumza vitu kwa ufafanuzi. Principle nini? Ili mimi nikienda pale nijue kabisa nazungumzia principle au labda simple labda. Sasa tuletane kwenye Uswahili. Tuelekezane hiyo principle ni nini?
Yaani principal ile barua juu inakuwa na kitambaa. Sasa kile kitambaa kwa Kiingereza ndo kinaitwa principal, ambacho ni kitambaa kinakaa juu ya barua kinaitwa principal.
Sasa kile kitambaa kikifunika barua kinaitwa fungate. Na kinafungwa na pini.
Fungate. Fungate.
Yaani kile kitambaa unakifunga kwenye ile barua, afu unapiga na pini ndo fungate, fungate, pini lete.
Kwa hiyo hapo kile kinakuwa kama mkaja wa bibi.
Unasema kakombe.
Kombe.
La dunia. We sasa we lini hiyo shughuli?
Sasa hapo swala liko sasa hivi. Yaani ni swala ambalo la kuangalia kwamba bei gani.
Leo hii.
Leo hii unipe taratibu zake bei gani.
Katika swala la hela baba, mshenga anapokwenda pale kwenye ile barua mle ndani kuna kuwa na shilingi 20,000. Na mshenga mwenyewe anakupa na shilingi 10,000 yake.
Kwa jumla sate.
Kama usumbu hiyo sate.
Sate baba parefu.
Tena hiyo sate city.
Hiyo sate siliteni hiyo.
Yaani kama 40 feet.
Muonekano wako upo katika utu uzima. Yaani wewe upo katika upande wa ubaba. Yaani sasa hivi ulivyofikia tena katika ujana ushatoka unaingia katika ubaba. Ukiletwa kwenye ubaba upo, ukiletwa kwenye umama upo. Ukiletwa kwenye umama kama wale wamama wanaonyoaga mapanki wanakuaga na vilava fo upo. Ukiletwa katika ubaba kama wale wanaendesha gari mashangingi upo. Kwa hiyo mwili wako uko 50-50, 50 to 50%. Yani kama kwenye watu wenye hela. Sasa hiyo sate ni nyingi bwana.
Wewe ndio utoe hela tu.
Tufanye hiyo 20,000 ya barua iko sawa. Hapo mimi tufanye 3,000.
3,000 kampe baba yako.
Sasa mimi nina baba.
Wewe usikuniambia mimi niko upande wa kike nipo, upande wa kiume nipo. Mimi hapa ninachotaka wewe hapo nige shilingi 30,000 sasa nishasema.
Mimi sina baba.
30,000 ndio nakupelekea kama utaki na shughuli yenyewe mimi naiacha. Sasa hapa unachotakiwa utume keshi keshi.
Mimi situmi, mimi sinayo mkononi nakupa kwa mkono kwa
Mimi nataka utume na ya kutolea.
mimi sikupi kwenye mtandao, mimi nakupa mkono kwa mkono.
Na mimi nataka mtandao.
Mtandao mimi sina sasa.
Mimi ndo nataka mtandao sasa.
Mimi situmii mtandao.
Mimi sitaki masuala ya kupeana keshi, mimi nataka mtandao ili nikaenda kutoa nenda kuweka mimi mwenyewe kila kitu.
Ehe, mwanangu niambie, maana nimekuja winji winji huko. Vipi bwana?
Kwanza nilikuwa sina salio kwenye simu baba, nikakopa kwa ajili ya kukupigia wewe. Ile hela ambayo nilikuwa nayo sijataka kuigusa hata kidogo.
Wacha bwana.
Ushaelewa bwana?
Kwa sababu mimi nitaka kuja na mawifi kabisa, mawifi zangu nitaka kuja nao hapa tuje tusikilize kitu gani, kwa maana ninamshawasha
Kiukweli golini kama kalala paka. Kila ukipiga shuti ngoma inagonga mwamba inarudi kati. Kila ukipiga shuti ngoma inagonga mwamba inarudi kati. Ila kiukweli tumecheza nusu uwanja.
nusu kaputi hiyo.
Kama nusu kaputi.
Kama nusu kaputi.
Picha linaanza nimefika pale. Kwanza ule mzee kawatuma watoto kamate kuku, basi ule kuku wangu kapita kwenye michongoma kama leo kamkamata gap. Tuona bwana. Sasa mimi kwa kujishaua kujichekesha chekesha kwangu nikamwambia mzee, haina haja kumbanika watu, mchemshe tu chukuchuku tupate na ugali kidogo na vipilipili kwa mbali vinakolea kwa shingo. Mzee akaniambia je, huyu achinjwi. Huyu kuku hapa sisi tunataka kumpa dawa na mdondo. Nikaumbuka. Ikabidi nijirudishe tena kwenye masuala ya ushenga wangu
Kwa swala unajua mimi nakusikiliza, nataka nisikilize pointi ya barua. Sababu mimi ninamshawasha hapa.
Na ndio namshawasha utajikuna tusubiri. Umeona bwana, nikachukua nani barua. Chora bwana, nikamkabidhi yule mzee, nikamwambia bwana mimi kama mshenga nini. Mzee akaifungua, alikuwa ana furaha zake.
Ndio, si akujui yule.
Nikatoa ile barua pale, nikajielezea masuala yangu ya ushenga na nini, nikamaliza uzoefu wangu wote kama nusu saa hivi. Mwanangu mpaka wadhamini nikaweka kati.
Kama taarifa habari.
Kama taarifa habari. Yule mzee akaanza kunielewa elewa.
Sasa.
Ushaelewa vizuri bwana. Akabidi nipe basi hiyo barua. Akaanza kuisoma. Sasa kati anasoma ile alivyoona jina lako tu wewe. Nasi analijua wewe kila siku naandikaga kwenye mikataba ya kodi.
Sisi ndio ananisainisha.
Mzee kang'aka. Akasemaje sasa? Akamwita mwanae yule wa kike yule ambaye unataka kumuoa wewe yule. Kaja. Mtoto mzuri.
Ndio mtoto pini.
Mtoto pini kweli.
Yaani ile pini nakwambia kama mnapata mtoto kwa bahati nzuri, bambino ununue nini? Yeye mwenyewe anatumia kumfunga mtoto kibwembwe. Si pini yule.
Na mtoto mkali.
Yule mkali amshindi mbwa wa polisi yule.
Saa 12 ukimfungia getini apiti mtu. Kiukweli
Yule mkali kama pilipili kichaa.
Sikia sasa. Yule mzee akasemaje? Naomba uniletee kibiriti na mafuta ya taa.
Ili upikiwe yule kuku. Labda mwanzo alikuzugazuga.
Yule kuku mara kwanza amenichemsha akili. Baba simeanza kuchoma barua.
Barua?
Naenda kuchoma nikaziona kama kuna hela humu. Nikazichukua.
Akasema kama barua wewe ichome kwa sababu hizo hela una makosa nazo.
Kachoma barua yangu.
Kachoma moto na kasema hakutaki na kuna uwezekano kabisa wewe pale leo kupewa notice.
Kwa hiyo mzee kumbe ana elementi za kibaniani yule.
Sio elementi za kibaniani. Yule na elementi za bajaji.
Kachoma barua yangu.
Kachoma barua yako na majivu kaenda kutupa baharini.
Ah, hiyo si diliwale hiyo.
Sasa sikia sasa baba kilichotokea. Hela nimeokoa hela kiukweli pale nilivyoondoka nimeondoka na mawazo kidogo.
Sasa mawazo ya nini pale? Mawazo unaenda nayo unafuata naye nini mawazo? Baada uende peke yako unaenda na mawazo.
Sijaenda na mawazo, yani nilivyotoka pale mimi nimevurugizwa.
Ah, umevuragizwa. Umevurugwa kama snura.
Nimevurugwa yani kidogo yani. Ushaelewa?
Ah.
Kwa hiyo nikaingia baa. Baba katika 30,000 nimekunywa. Nimekunywa baa mimi pale.
Kwa hiyo umefika baa umeacha kunywa bia ukaanza kunywa baa.
Nimekunywa baa, nimekunywa bia, nimekunywa viti, meza, pool table mpaka stiki zenyewe. Nakwambia mpaka mlinzi nimemnywa.
Ah, wewe bwana kiboko. Wewe kama simenti. Wewe kama simenti.
Ndio nakwambia sasa. Hapa nilipo nibaki na shilingi 5,000 tu. Na shilingi 5,000 nataka nimpelekee mke wangu kule anadaiwa deni la vikoba sijui ndo ninampelekea. Lakini 25,000 yote rap.
25,000 yangu umeitumia? Wewe unaongea nini wewe?
Hapa nibaki na shilingi 5,000, mke wangu ameniambia nataka kupelekea hela sijui kwenye vikoba ndo nampelekea.
Sasa hiyo 25,000 na 30,000 yote unaitumia kwa sababu gani?
Nimetumia nafikiri nilichokikuta kule kidogo.
Kikubwa gani kule mpaka kisababisha utumie?
Wewe nimetukana mitusi yote, au unataka nikurudishie mitusi yote ndotukanwa?
Kutukanwa ndo 30,000 jamani?
Nimetukanwa mimi wewe mitusi yote unayojua wewe duniani.
Nitukane mimi unipe 30,000 yangu. Kama kutukanwa ndo 30,000 jamani, kutukanwa 30,000.
Nenda zako. Kwanza mzee akanipiga bonge la bao. Bonge la bao kanikunguta, nikupiga bao nikurudishie.
Umepigwa bao kwa 30,000?
Nimepigwa bao mimi.
Ah bwana, pole sana bwana. Mimi siku leo kwa 30,000 umekubali?
Pole ya nini? Aluta continue. Anza kanuni.
Sasa wewe sasa una maana gani sasa? Mimi nishike lipi hapo? Nishike la Hamza Kanuni, nishike kwa mzee kakupigia bao kwa 30,000. Sasa yule akupigia bao yeye trafiki, akupigia bao yule ana utrafiki gani? Huo ni utapeli bwana. Naona umekuja na ndita.
Sio kuja na ndita. Tabia yako mimi sipendi. Sijaipenda kabisa. Wewe unataka kumuoa binti yangu.
Ndio.
Swala hilo ufuta kabisa. Binti yangu mimi huwezi kumuoa. Kama kichwa anakupa mama yako yule pale yule. Binti yangu mimi haolewi na wewe.
Alafu unavyoongea zungumza kauli nzuri bwana. Usiniambie mamangu ananipa kichwa. Ananipa kichwa vipi? Ananipa kichwa vipi? Kichwa hicho ananipaje nipaje? Wewe unataka kuongea nini bwana? Swala la harusi natakiwa ushukuru mzee wangu, kwa sababu katika imani ya dini inasema kwamba mtoto wako wa kike anapotaka kuolewa, mzazi unakuwa unafurahi, umestirika, mwanao amekuvisha nguo. Kwa sababu leo hii mwanao yule pale atakuja kuja hapa, atakuja kukuletea mtoto ambaye hana baba hapa, atakuja kulea wajukuu hapa, watu wajue umefungua nasari. Lakini leo mimi namstiri mwanao, atakuwa uwe na furaha kwamba mwanangu anaolewa, baba mkwe.
Wewe usiseme maneno yako kiuni kiuni hapa. Nakwambia mtu binti yangu mimi muoe. Kama wewe ulikuwa unataka ulime kwenye chemchemo ili upate kuvuna kirahisi, asende kwa binti yangu. Sijui hapo umekata ganda la ndizi uteleze tu hapa. Unataka ulisi eh?
Sasa wewe baba umeweka tamaa ya mali mbele. Yaani unachokifanya ni kwamba umeweka tamaa ya mali mbele, umesahau kwamba kuna maisha, natakiwa maisha yaendelee ili na mimi niwe mkweo na wewe. Wewe umri huo hujaitwa babu, hujisikii raha kuitwa babu.
Mimi siwezi kukuruhusu wewe mwanangu muoe. Wewe una lengo hilo, wewe una lengo hilo.
Mzazi.
Wewe lengo lako wewe ulilima kule kwenye kichuguu kwa mwanamke wa mwanzo ulimwacha umeona kwao hana chochote. Sasa umeona hapa kuna nyumba ya ulisi hapa ndio unalima kuna chemchemo ili upate kuvuna kirahisi hapa. Hii wewe unataka ulisi kutoka kwa binti yangu. Kwangu mimi huwezi kupata nakwambia.
Sasa wewe mzee ukisema hivyo na wenye nyumba Masaki wasemeje bwana? Kwa nyumba ipi basi mpaka nyumba mzee, mvua ikinyesha mimi mtu anaweza kajua kabati hapa nimeweka kibakuli, hapa nimeweka sahani, hapa nimeweka sufuria, nyumba inakuja.
Hiyo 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 unaita baba mwenye nyumba mimi. Hiyo hiyo ambayo wewe unaita baba nyumba mimi. Hapa kama wewe ulikuwa unataka wewe ulime kwenye chemchemo hapa umenoa. Nenda kalima huko kwenye kichuguu.
Kwa wewe mzee hutaki mimi nimuoe binti yako?
Umuoe.
Ai, sasa tunabishana, mimi naoa mwanangu.
Sasa unataka kunitisha mimi? Mimi usinitishe makamu hayo.
Sasa wewe utanifanya nini mimi?
Mimi makamu yangu mimi kung fu nimecheza. Unaona bwana? Nimecheza kung fu mimi, nimecheza judo. Unaona bwana? Wewe niwezi mimi.
Sasa wewe unasema habari ya kucheza judo na kwa mfano mimi ninavyokuambia nimecheza karata. Unavyoniona nimecheza draft. Nimeruka kamba, nimecheza mchezo wa kamba ule, kuruka kamba ule.
Mbeza nani?
Kamba zile za rede zile.
Za mademu zile.
Nimeruka.
Ah, kaingia, katoka, kaingia.
Katoka, nimecheza zile. Nimecheza taarabu. Unavyoniona mimi nimeishi Mombasa, nimeishi Lamu, nimeishi Tanga. Utanitisha nini? Nimekaa Magomeni, utanitisha nini?
Umecheza kibao kata?
Kibao kata, nimecheza kibao kata, nimecheza baikoko, unanitisha nini?
Alafu mwanangu wewe. Umecheza kibao kata?
Ndio rusha roho kidole juu nimecheza mimi.
Kibao kata unakijua lakini au?
Mimi nakwambia mimi napiga mbuno hatari. Mimi kwa masuala ya kidole juu hivi. Mzee nikianza kupiga kidole juu hivi hivi niko vizuri. Mimi unitishi katika masuala ya michezo, unanitisha nini?
Alafu mwanangu wewe. Yaani wewe mwanangu muoi.
Ndio.
Kumbe mshamwiba.
Mimi naoa. Na kwanza uwe na adabu, unaongea na mkweo.
Alafu nitakupiga na panga hapa.
Nitakupiga panga hapa, nitakuwa afu nichimbe shimo hapa hapa nikuzike.
Mimi nimechinjiwa muku. Yaani ukipiga panga hapa mimi kama wale wazee wapita maji maji, nikisema maji linadunda.
Hilo sio panga hilo.
Kalete hilo panga lako. Kumbe alikuwa jui.
Kitu changu mimi nimempa yeye.
Babako nimetoka kuzungumza naye sasa hivi, nimemwashia moto naye kaniwashia moto. Yeye anataka kuharibu ndoa, ndoa inaharibiwa, anataka kuharibu ndoa yetu.
Yeye amekwambiaje?
Eti oh anasema oh mimi sijui nimeenda China, oh sijui mimi nimecheza judo, oh mimi safari zangu za China ni kwa sifati kutengeneza simu. Sijui ananitisha na ananiambia sio kwamba mkorofi harusi isifanyike. Nikamwambia harusi hapa inafanyika na unaambii kitu.
Baba yangu huyu huyu.
Babako wewe yote anasema hapa harusi haifanyiki na wewe siwezi kukuoa.
Yaani sasa kama yeye amesema hapa harusi haifanyiki, hata akijaribika kitu baby. Mimi mamangu, yaani mamangu yuko pamoja na mimi. Mimi mwenyewe kwanza ndo mwenye kutaka kuolewa. Mimi mwenyewe roho yangu imelizia kabisa niolewe. Mama yangu yuko tayari niolewe. Ndugu zangu leo kesho wanataka niolewe. Kwa hiyo kama baba amekataa hapo hata akijaribika kitu.
Mimi upande wangu mimi niko fit. Mimi na magrupu 8 ya WhatsApp, na magrupu 12. Magrupu 12 ya WhatsApp na kila grupu moja lina watu zaidi ya 100. Nitakosa sehemu ya kufanyia shughuli?
Tutaifanyia wapi?
Kama ikishindikana tuifanyie ndani ya WhatsApp.
Sijapata kuona, tutakuwa tumeshangaza dunia. Harusi tuifanyie ndani ya WhatsApp.
Si harusi ya mtandao hiyo? Hujawahi kusikia harusi za mitandao?
Hebu acha vituko bwana. Inakuwaje?
Hapo kila kitu kama wewe mwenyewe umelizika au wewe hujalizika kuolewa na mimi?
Mimi nimelizia mpenzi wangu leo kesho. Hata saa hizi ukiniambia.
Eh?
Pika kitu kazi kwake.
Yeah. Basi sawa baby.
Ah, sawa, usiniache nenda zangu.
Baadaye. Au nikupe lift?
Hapo tu.
Ah, sasa kwani pikipiki nimenunua kazi yake nini?
Acha niende bwana, wewe nenda kwenye mizunguko yako baadaye.
Sasa wewe pikipiki utaipanda lini?
Yaani wewe una vituko wewe baadaye bwana, mimi nachelewa. Acha. Unaona mida hiyo nifika nikapiga jioni.
Ah, basi sawa baby, mimi ungekuwa namna gani vipi nakupakiza au faster tu nakufikisha huko? Ndio unamuogopa babako.
Au usijali baadaye.
Mimi siogopagi watu wazima.
Au usiwe na hofu usijali. Baadaye tutaongea vizuri basi.
Namwambia babako hata Mungu akijalia tukipata mtoto atumzai.
Baadaye baby.
Yaani bora mtoto wangu nimuite Bob Marley kuliko kumuita jina la babako mzazi. Kama hataki nimuite mwanangu Bob Marley, ni close mwanangu nimuite Michael Didikoff au Michael Jackson. Au kama hataki pia nitaangalia hata hapa Tanzania mwanangu Nicholas nimuite, namuita kama akiwa wa kiume, haki ya Mungu namuita mwanangu. Na upuuzi hapa. Wewe mtoto wa kike hutaki mwanao aolewe, maana nini? Hapo sasa.
Sikilizeni kitu moja. Unajua nataka ni kitu kipya kile. Kile kipya kile, acha kile zamani kile kipya kipya cha leo kile. Hebu nipe kidogo.
Oh, mwanangu kakua. Oh, mwanangu kakua. Oh, mwanangu kakua. Oh, mwanangu kakua.
Ngoja. Jamani, hapa kuna show. Karibuni.
Ah, asante asante.
Oh, Kipanki.
Tukaribia. Niambie, vipi?
Karibu. Safi. Safi, karibu.
Asante. Sisi tumesikia sifa zenu na mimi na shughuli.
Ndio.
Kwa hiyo nahitaji kukodisha kigoma chenu.
Sasa kigoma chetu sisi kina watu wanne. Umeona timu hii?
Naiona.
Hii timu yote inapenda?
Nini?
Yaani kitonga mteremko.
Aha, habari zenu nazo.
Kitonga, kitonga sawa kitonga hivi. Na vile vile kuna kijelo.
Nawaelewa.
Yaani maanisha kibuku.
Kibuku.
Na ndio, vitapatikana?
Halina tatizo.
Sawa. Kingine 100,000.
100,000. 100,000 kwamba mambo yote.
Yeah. Yaani kitonga juu yako, kibuku, kijelo juu yako, kula juu yako, usafiri juu yako.
Yangu. Nimekuelewa. Yes.
Ndio.
Hilo halina tatizo.
Ndio.
Utaenjoy.
Thank you.
Haina tatizo eh.
Kwako free.
Wako fresh.
Basi sawa. Hamna kweli?
So wapo zaidi hawa.
Hebu nipe kidogo kidogo. Hebu kidogo nani? Hebu nipe miuno kidogo hapo. Miuno. Basi basi. Hana miuno huyu. Na wewe kidogo. Hebu nipe miuno kidogo. Hii ndio advance yenyewe hiyo. Basi basi. Bwana tawazia miwa eh. Ana wewe kidogo nipe kidogo vitu kidogo. Hebu nipe kidogo. Wewe uona huyu kama ana simu kama mabesha hapo kaka. Kwenye makalio eh.
Sasa sikia nikwambie. Unayeona hapa siku hiyo trailer.
Kumbe ni twela tu.
Kazi ipo. Kazi ipo.
Tafaidi.
Kwa bwana ndio hivyo bwana.
Haya bwana.
Usinianguke laini.
Sasa pangi.
Nini tena?
Wewe ndio shughuli.
Ya.
Kama
Nini? Ya nini sasa namba?
nikifika pale mimi nikupigia.
Aole wako ngongo upuzi wako maki au pui.
Ah, hamna. Yaani nikifika pale ninakupigia tu bwana, tumefika sisi hapa. Na mambo gani? Nafanyaje?
Haya.
Basi
Fanya hivyo.
Leo ndugu yangu nina siri kidogo maana
Kwanza pale umefanya vizuri. Unajua wanafiki hapa? Ndio ndugu yangu.
nikaona ile jambo bwana la kuongea kiume.
Kweli kabisa. Mimi na wewe ndugu, ndio maana nasisitiza hivyo. Kwani wewe una tatizo gani? Mbona unahema kwanza?
Sasa ningekuwa sehemu si ningekuwa nishazikwa sasa hivi.
Sasa wewe majibu yako hayo ndio jeuri tunachosema.
Lazima mtu ueme. Sasa ningekuwa sehemu tungeongeaje?
Haya sawa. Hapo hilo ni sawa sawa hilo.
Ushaelewa bwana?
Hebu niambie kwanza.
Nikafikiria nikaona ndugu yangu wewe manager nikuletee langu. Mimi ninapokuwa na langu simpelekee mtu yoyote zaidi yako.
Sawa sawa.
Baba yangu mzazi mwenyewe sijamwambia. Jambo
Sasa si ndo tupeane mwanangu, kama kuna madili watu tunapeana sasa.
sema sasa mwanangu vitu vingine tuongee taratibu. Mwanangu mimi hapa mwanao unavyoniona mimi nina ngoma. Mimi nina ngoma mwanangu.
Aka? Ha?
Sasa nikaona mwanangu mtu wa kwanza kumfikishia taarifa nikufikishie wewe.
Da mwanangu. Hilo tatizo mwanangu.
Tatizo nikaona wewe ndio unaweza ukanisaidia.
Yaani hilo tatizo mwanangu. Ujue nimesikia Kipupwe nikwambie. Mimi siku zote nakwambia mwanangu, mademu hawana mpango mwanangu. Mademu sio matokeo yake sasa ndo ndugu yangu anakupoteza. Alafu wewe mimi ndo ndugu yangu. Kuna dili zingine hizi wewe ndo unanipa michongo. Liko ingilia hapa hili mambo haya tuyafanyikishe. Sasa wewe ndugu yangu ndo hivyo sasa. Umeona sasa unatafuta majanga bwana.
Nisikilize basi kwanza nikwambie.
Wewe usikate tamaa, mbona hata nyimbo hii Profesa J kashaipa, imebeba usikate tamaa.
Yaani
Unajua na yake nuksi Kipupwe kwa sababu wewe ndio jembe langu. Umeona bwana? Mimi hapa dili kila kitu nategemea kwako. Leo hii mwanangu unapata ngoma, unaona unafikia kuna nini hapa?
Oh do. Nisikilize mwanangu Mkweche, nisikilize bwana Lingo Macintosh Mkweche, nisikilize basi mwanangu.
Njoo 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 njoo. Mimi nalia na mengi kwa sababu wewe ndio jembe langu sasa.
Ukilia na mengi mimi nitalia na manji.
Mpaka unaumwa bado jeuri. Ndio hicho kinachokuponza wewe.
Wewe hujataka kunisikiza nina ngoma aina gani?
TB wa TB umepima TB?
Mwanangu wewe nao unanichanganya kabisa.
TB umepima?
Naona unanipeleka bichi yani, hutaki kunisikiliza.
Subiri kwa. Wewe hapo bado una afya, bado hujaanza kubanja wala nini. Wewe usikate tamaa, haya yote maisha. Mimi nilikwambia mademu hawa bwana.
Sio sasa. Oh. Mkweche.
Mimi nalia na mengi Kipupwe mwanangu.
Sawa, mimi nitaanza kulia na manji hapa ukianza kusema hivyo. Wewe nisikilize kwanza, mimi nikwambia hiyo ngoma ya aina gani, kwa sababu mimi sijaleta jambo la huzuni. Mimi nimeleta jambo la furaha, wewe hutaki kulisikiliza. Yaani mimi nina ngoma, unajua hizi ngoma ziko za aina nyingi. Mimi ngoma nilokuwa nayo sio ngoma hiyo unazungumzia wewe. Mimi nina ngoma, yani ngoma kama mkidige ule mdundiko ule gindin ndin.
Yaani maana wewe una sherehe.
Nataka kuoa, kwa hiyo mimi nina ngoma, nikasema kule mwenye nyumba hataki, nikaamua sherehe nilete kwako.
Aya, hebu bwana, hebu zungumza.
Aya.
Unasema
Mimi nina ngoma, yani ngoma ya shughuli kama mkidige ule.
Kipupwe kakua.
Kibubwe kakuwa.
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 Hapo. Hapo unaipigia hapa ta. Ta, hapo unamalizia hapa.
Alafu kuna
Hapa, hapa, hapa. Makelele, makelele.
Na mimi ushaelewa bwana, hebu tusogee mezani.
Ise. Ndio bwana.
Ndio maana mimi nikaangalia katika washikaji zangu, mshikaji wangu gani ana mauno.
Ndio bwana.
Nilipogundua katika washikaji ambao wana mauno, nimegundua wewe mwanangu una mauno, nikaamua ngoma nilete kwenu.
Naam. Nakwambiaje hapa umefika. Kwa hiyo tatizo lako nini? Si ngoma ije hapa?
Ngoma nataka tuje kuichezea hapa.
Hapa tumemaliza hapa ndugu yangu, wewe hapa njoo. Ngoma itafanyika hapa na kuhusu masuala ya mauno. Achana naye bwana. Wewe huyu unamjua Sipanyamwela huyu?
Sopanyamwasi nimesikia unamfundisha wewe.
Huyu acha Sipanyamwela. Siri yako sasa. Mama yake sipendi Uswahilini nini ile watu wajue inakuaje ile inakuwa wao watu ile kelele nini inakuwa gozi gozi.
Wajue michongo yako.
Lakini hapa kiukweli nini Fally Ipupa anakuja usiku.
Unakuja kumpa mauno? Anakuja usiku unakuja kumpa mauno?
Nitampaje mauno mimi sasa Fally Ipupa?
Si unamchezea?
Yeye nakuja mimi namfundisha kucheza.
Kucheza nilikuwa namaanisha hivyo kucheza.
Kuna style fulani watu wa mjini za klabu. Yes, Fally Ipupa amesema ile anatoka anataka kutoa nyimbo mpya. Kwa hiyo akasema nyimbo mpya ndio ile style ya klabu.
Ile kama funky.
So funky. Sasa hivi.
Ile hivi.
Cheza na lingo, cheza na lingo, cheza na lingo, cheza na lingo, afu unaangalia huku na waibia kwanza wapo. Ndio mtoto Fally Ipupa anaingia hapa.
Mwanangu kiboko.
Umeshaelewa mwanangu?
Nimekuona kwenye show mimi wewe.
Umeshaona? Kwa hiyo mambo ya ngoma nini unafanyaje sasa?
Mambo ya ngoma si yanakuja kupigwa hapa.
Wewe leta hapa, wewe mwanangu, wewe leta hapa.
Au sio?
Ila kuloga muhimu.
Mimi Lazima hadi kwenye ngoma pia tunaloga.
Tunaloga watu wasiingie sasa, wanga lazima waje kuharibu shughuli.
Sasa sipo. Tucheze wenyewe.
Mimi mwenyewe si mchawi.
Wewe mchawi?
Ndio sasa wale watoto ndio wameniimbia mimi ile uchawi na wanga nimelisi kutoka kwa bibi yangu mama. Uchawi kwa bibi ndo mimi sasa.
Wewe ndo bibi yao. Wewe ndo bibi yao.
Bibi?
Wewe si ndo bibi wamelisi bibi yao, si ndo wewe au?
So bibi, hapo ndo nimekuja kujua uongo zambi.
Kwani kwa hiyo uko sekta ipi?
Bwana mimi hapa labda uniingie kwenye mpira wa visoda.
Sikia? Kwa sasa vipi? Cha msingi jamani, shemeji yenu huyu bwana. Ndio bwana, shemeji yenu huyu bwana. Mambo yaenda vizuri. Sasa ina vipi? Hawaendani vipi? Sasa
Sawa.
wewe mama tombo dimu, haya unafanya nini hapa? Mnakumbatana tu na Black Mamba vipi hapa?
Mimi Magufuli.
Sasa hizi mabuzi. Sasa hizi naomba uondoke tena nyumbani moja kwa moja. Itabidi umeza sasa hivi hapa. Usilete ujinga na kama unakuja kunyambia za watu kijinga jinga.
Wewe.
Yangu irudishe. Wewe yangu irudishe. Wewe nakula unanywa denda? Wewe yangu unanywa yangu. Nitakuvunja mguu. Nitakuvunja mguu, unajua hii tochi na bastola ndani.
Kweli.
Nitakuua kweli mpumbavu wewe. Nimeoa kwa gharama zote huyu. Nimemtoa kibuta.
Wewe mke wako.
Nimetoa mahali shilingi 50,000, usinizingue nitakutia kofi.
Mimi kanipa advance 50,000.
Nitakutia bao. Nitakutia bao mpaka nyumbani kwako waseme mzigo umepata wapi? Tulia.
Bao lipi la la gundi au? Haya huko. Bao lipi la gundi?
La mkono.